Naam, karibu sana wapenzi watazamaji wa Didas TV kuendelea kufata matangazo yetu muda kama na huu. Ukiwa unapata matangazo yetu ukiwa sehemu mbalimbali, tunakushukuru kwa muda wako kwa kuwa wewe ni mzalendo wetu na bado unaendelea kutupenda, maana hakuna mimi bila wewe. Leo nikwambie mpenzi mtazamaji wa Didas TV ni kwamba katika pitapita zetu tumekuja kukumbana na mastaa wawili wa hapa nyumbani kwetu Baraka, tarafani Fizi, katika mji wa Baraka kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Japokuwa wapo busy, lakini wacha kwanza ni wastue tupige mastori mawili matatu, alafu tujue nini ambacho kinachoendelea kuhusiana na wao. Hapo nikiwaangalia wapo vizuri sana, na usishangae kwa kuwa ukiwaona utafikiri kwamba ni makwini ambao ametoka mbinguni, lakini ni wanadamu kama sisi hapa. Japokuwa niliogopa sana kuwaona. Wacha kwanza niwasogelee kidogo, alafu niwasabai, baadaye tupige nao mastori. Habari zenu?
Salama.
Salama.
Naona mpo vizuri sana leo, nimewabana sana, yaani nimewasaka mpaka miguu imeshika nani. Na habari zenu tena,
Asante. Poa.
Salama.
mpo vizuri kabisa.
Ndio.
Tupo poa.
Pengine TV yetu imekutana na nyinyi muda kama na huu, ingejua majina yenu. Tuanzie kwanza kwa mwanadada hapa, maana uko busy sana eh?
Sio ubize na chati kidogo.
Okay. Okay. Hebu acha kwanza kuchati, tuzungumze kwanza mawili matatu kwanza. Okay, jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mami Lopez Chamchamrani, Malkia wa Burudani.
Okay. Mama?
Yeah.
Delicia Debu.
Okay. Oh, pindi nilikuwa na pekua pekua YouTube yangu nilikuwa nimekupata. Kumbe ndo wewe.
Ndo mimi.
Okay, labda tuambie kazi yako ya muziki umeanza lini?
Nimeanza 2017.
Okay.
Depuis saa hii naendelesha muziki.
Okay. Kwa ni wanawake wachache sana ambao wanajikita kwenye masuala kama na hayo. Na nini ambayo imekusukuma mpaka ukafikia kuanza kuimba muziki?
Kupenda tu muziki na kujisikia, yani naweza sema ndo ndoto yangu.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba nimependa kitu kwa sababu fulani yupo kwenye kile kitu. Sasa wewe umependa, ina maana ni kipaji au ni fani?
Ni kipaji, siwezi penda vya mtu, nikiona mtu anafanya hivi na hivi na mimi nifanye vile vitu vya anafanya, never. Mimi ndafanya vyangu vyenye iko mumie vya najisikia molo yangu.
Okay. Watu wangefahamu Delicia Dibu ni mtu wa aina gani?
Delicia Debu ni mtu mwenye anapenda, yani vitu vya muziki tu, yani mtu mwenye anapenda vibe. Yeah, mnapaswa elewa tu hivi.
Okay. Wasanii wengi huwa wanachukua majina ambayo sio kwa ya kwao ya kizalikio. Watazamaji wangejua majina yako halisi, unaitwa nani?
Yeah, so majina yangu ya kuzaliwa ni wazazi waliniita, naitwa Niyonsaba Delicia. Niko Murundi, wakisikia Niyonsaba watajiuliza sana.
Watu wajiulize kwa sababu ndio majina ambayo umepewa na wazazi wako.
Niyonsaba ni jina ya Kirundi, jina asili.
Okay.
Oh, yeah, jina hiyo niongezea usanii Debu.
Debu ina maana gani?
Debu.
Yaani tusimame wote, si ndio? Au?
Debu yani ni kitu cha unapenda sasa liua, sa nini? Yani unaelewa tu, watu wenye wanaelewa English wataelewa Debu ni nini.
Okay. Lopez, nipo na wewe. Baba, naomba ujitambulishe tena.
Mimi naitwa Lopez Chamchamrani.
Okay.
Mami Lopez Chamchamrani, Malkia wa Burudani au Mama Jasiri, naweza nikajiita hivyo. Unajua wengine wanajiita mara mimi ndo queen, mimi ndo ni mimi siko kwenye level za queen. Mimi niko Mami Lopez, Mama Jasiri, Chamchamrani, Malkia wa Burudani. So unaweza kimziki naweza nikasema sio wa leo bali ni wajuzi.
Tunakufahamu.
Nipo hapo hapo.
Kwenye industry ya muziki Baraka, wewe ni kongwe sana kwenye industry ya Baraka na changamoto nyingi umeshazipitia.
Yeah.
Na tukisema kwamba umeimba nyimbo ngapi sasa hivi zipo nyingi, ya, najua hivyo.
Zipo nyingi na nyingine sizielewi.
Okay.
Ndio hivyo.
Kuna comment ambayo sio comment, kuna posti ambayo tumeona kipindi kimoja hivi cha Queen Solange kujidai kwamba yeye ni msanii ambaye anafanya vema sana kwenye tasnia ya muziki wa Baraka, yani hakuna mwingine zaidi yake mtoto wa kike.
Yeah, nikasema nami mwenyewe nimerusha hiyo posti nika comment nikasema kuwa mama ni mama na lazima uwezi ukashindana na mama, itakuwa unataka laana.
Wewe kama kongwe wa muziki unaweza kusema nini? Okay.
Yeah, ndo mimi mama. Yaani wale wote walikuja nyuma yangu kimziki, kifedha, kinini, nipo kamili gado. Yaani naweza sema I'm strong girl.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye umama tukuweke kwenye muziki. Kwa watu wakuite mama kwenye muziki.
Yeah, wanite mama, si niko mama.
Nishazaa na mtoto ananiita mama.
No.
Na huko nyuma wataniita mama, na alafu nitatokea naitiwa bibi ipo.
No. Tukisema umama, umama ni nyumbani, sio umama kwenye kazi ya mziki.
Sio kwenye kazi ya mziki nipo mama, yes. Kwa sababu nilianza toka awali. Wakina nani wanaingia, wakina Vilongo Moto, Esther, wa Black G, wa Mr. Champagne, wa T-Max wanaingia, tuliwakaribisha sisi, wapasli wa nani. Yaani niko kongwe.
Okay.
Ukiniita kwenye mziki nipo, ukiniingiza kwenye sanaa nipo.
Okay. Okay.
Yaani niko kamili gado, strong girl.
Kwa hiyo sehemu yote upo kabisa.
Nipo kamili girl, nipo strong.
Kuigiza upo, kuimba upo.
Nipo.
Debu, tunaona sana mpo na ukaribu sana wewe na Delicia Debu. Kuna nini? Kuna siri gani ambayo imejificha hapo chini ya mtungi?
Yaani naweza nikasema hata ukiwa na ndugu, japo hiyo ulizalika na tumbo mmoja, baba mmoja, mama mmoja, inatakiwa kwanza urafiki. Urafiki ni kitu chenye naweza nikasema watu walielewana. Mnapatana kiakili, kitabia, mwenendo, kila kitu. Sasa na hapo naposema huyu ni rafiki yangu, she's my best friend, very best friend.
Very best friend kwa sababu mmefanya naye ngoma kwa pamoja au?
Sio ngoma tu, kwa sababu huyu mtu ni virefu.
Okay.
Yaani kama kungekuwa uwezekano ningebandika tattoo, bahati mbaya siwezi nikaweka
Mimi ndafasiria na
Fasiria, fasiria mama.
tattoo. Huyu ni my best friend. Kuna vingi alinisaidia awali kabla hatujaanza urafiki na kabla hatujafanya ngoma, akanisaidia vitu fulani fulani.
Okay.
Ikatokea tukafurahiwa, yani tufanye kitu kwa pamoja, kwa umoja, tufanye mziki.
Okay. Okay.
Yani hiyo mziki sio moja tu, yani tutaandaa vingi zaidi ya hapo na tutajiunda kwa pamoja, tunakuwa marafiki afu tunazidisha hiyo urafiki.
Okay.
Inakuwa kama vile ndugu.
Delicia na wewe pia unaweza ukaongeza, maana umesema kwamba utaongeza. Urafiki wenu umeanzia wapi?
so mimi naweza sema hivi, mimi maisha yangu sipendagi ufichwa, sipendagi, napenda kitu chenye kiko online. Yeah. Kulikuwa festival ya ilikuwa Ubembe Swahili Festival.
Okay.
Sijui kama mlisikiaga wala mliwahi kufika pale.
Okay.
Kuliwahi kuwa festival ya. Kwa festival mie nilikuwa nasikia Mami Lopez kwa masikio. Kuna kwa msanii hapa nani Baraka Mami Lopez, Mami Lopez. Nikatamani kuona ule Mami Lopez, nikatamani kumuona so. Wakati nilienda mwisho nikakutana naye kule mwisho. Tukaonana naye tukasalimiana ya. Nikaperform naye akaperform nyuma, nikaanza sikia maneno hivi na hivi hivi na hivi. Najua jinsi washabiki wanakuaga. Wanapenda ule, wanapenda ule. Yaani kila mtu anapenda mwenye anapenda.
Ya, ndio.
Yeah. Sasa kuonana na Mami Lopez ukakuwa ugomvi kidogo. Yaani ugomvi kidogo. Yaani tukakuwa saa venye banagombana kidogo.
Na Mami Lopez.
Yeah. Ukapita masiku, kupita masiku sasa ndo nani TMRC huyu mwenye anahusika na vitu vya muziki, sijui kama mna yeah, sijui kama mnamfahamu, anasema sasa hisi ishakuwa hivyo, mtoe sasa ngoma.
Okay, GMS. Okay.
Sasa hapo tunaanza ongea sasa na Mami Lopez mzuri, tunatoa ngoma na inaita tunafanya video na mpaka hivi mapenzi naendelea kama kawa.
Okay. Inamaanisha kwamba ili wewe upate kutoboa uliungana na Mami Lopez ili Mami Lopez akupatie shavu ya kutoka, si ndio?
Yeah, naweza sema hivyo tu.
Okay. Ya, kuna maandalizi ambayo tunasikia na ina trend sana mtandaoni ya kwamba kuna mechi ya nyinyi wasanii na watangazaji. Je, mtaweza kweli kazi?
Tutaweza, sisi tunajiamini yani, we.
Watu wengi wanawazoea sana mnashika mic mnaimba. Je, kwenye mguu mtaweza?
Hapana, tunafanya kila kazi. Yaani wajournalist hawawezi kutuwina hata tare watu tujamukia nani mu maentraînement. Tunaona hiyo wagana vara vitu hivyo.
Na mimi nawaona mpo vizuri.
Yeah.
Ndio maana tumekumbana nyinyi, yani mpo smart kabisa.
Yaani
Ndio hivyo.
Okay, kwa kumalizia Mami Lopez, unaweza ukatoa dukuduku lako la mwisho kwa watazamaji wa Didas TV ambao wanakuona muda kama na huu.
naweza nikasema asante kwanza, japo hiyo kuna mengi yapo zaidi na hatuwezi tukafikia kikomo, tunaendelea. Ila Mami Lopez yuko hapa, kazi ya muziki anaifanya, mazuri anayatenda. So sio mtu wa vurugu, ni mtu wa maendeleo. Na msanii anasema ni kioo cha jamii.
Na jamii. Delicia, tumeshaongea na mama mwenye mziki wake. Wewe una nyimbo ngapi kabla hatujamaliza hujasema neno lako la mwisho?
Mimi niko na nyimbo 17, nina nyimbo nyingi.
Kwa hiyo hizi ambazo zinasikika hivi ni ndogo sana. Kwa hiyo nyingi ndio umeshatoa.
Ni ndogo njo zenye watu wanazoea ndo zenye ziko zinasikilika.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo
Ingine naweza achia wenye wako wanatufuatilia, mashabiki wa hapa wenye natujua, naweza waambia kuhusu mimi na Mami Lopez wanaweza tuko maadui, lakini naweza waachia hivi, tunapendana, hatutoachana, Hata tukigombana mimi tushazoeana.
Wasubiri mazuri tu. Ni marafiki zaidi zaidi. Na Hata tukigombana mimi naye tushazoeana.
Asante sana wapendwa watazamaji wa Didas TV. Hao ni wasanii wa mjini Baraka akiwemo Mamy Lopez pamoja na Delicia Debu ambao wamekuja kuonyesha mafundi yao na wamesema kwamba watakuja kuchabanga watangazaji.
Yeah.
Je, kweli tutaweza? Maana wanajigamba kwamba watatufunga, na mimi sijui kama Mungu ndo anajua kila kitu.
Pombe na usije ukalewa chonde.
Labda kuna kakitu ambacho nimekasahau.
Kanini?
Kuna nyimbo ambayo imeniingia mimi kama kuna no, kama nini, kama enjoy, kama nini hapa.
Haujasahau. I love you Fizi.
Ndo enjoy enjoy.
Enjoy, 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 enjoy.
Okay. Hebu kwanza mkaniimbie kwanza nikasikilize tena. Maana yani kameshanitoka kwenye vibe yangu hapa.
Inavuma Baraka.
Leo ni siku ya kuenjoy daily.
Leo tutatoka leo weekend Sunday.
Takesha niweke. Tucheza. Pombe, pombe. Na usije ukalewa chonde, chonde.
Na usijukalewa chonde chonde.
Enjoy hiyo na nikinywa sina stresi.
Pesa natoa kesi, wasinaga kesi.
Pesa natoa keshi, mbona mnaga kesi, mbona baba amesha blesi.
Mbona baba mesha unataka nini?
Ah, unataka nini? Pombe na shisha sina deni.
Pombe na shisha sina tena.
Da, asante sana pia watazamaji, mafundi yao mmeyaona, mmeona kazi zao na mmeona kweli wanajikaza, wanajiweza na wanajua nini ambacho wanachokifanya.
Ah, unaweza ukaishia.
Unite Nosa Kaluta, mtoto wa mama bora, ukisema utakuwa haujakosea. Nipo naye Delicia Debu na Mamy Lopez.
Mamilo Tamtamrani, malkia wa burudani.
Tumekumbana tu brief. Yaani kama surprise tu ndo, yani tumekumbana na tukafanya hivi. Pengine watajiuliza mbona hawajapendeza? Ndio mishemisha mtaani tu hivyo.
Tulikuwa natoka kwenye mshemishe bwana, akuonyesha mwanamke sio makeup, sura original hii hapo, sio unaniona eti kwenye TV nimeshajipaka poda
Nilipita kunyumba kuvula manguo ya entraînement, msikie sema kama naingia hivi mu entraînement nenda mimi nikacheza.
Asante sana, tuko pamoja.
nini, nipo fit.